Bana, huko nchini Nigeria Juma Jux ni kama vile ndo amefika nyumbani kabisa. Kuna namna kama vile wanazidi kumtengeneza Juma Jux kuzidi kung'aa katika nchi hiyo. Ni almost sasa hivi nusu mwezi, sasa hivi ni kama wiki mbili yupo katika nchi hiyo ya Nigeria. Kuna mambo ambayo amekuwa akiyafanya hapa na pale, amewafanya wa Nigeria wengi zaidi wazidi kupendezwa kwa hichi ambacho amekuwa akikifanya. Pamoja na hayo yote, kuna video tofauti tofauti ambazo zimekuwa posted katika mitandao yao ya kijamii. Lakini kikubwa zaidi basi nimejaribu kupitia katika sehemu ya comment. I say naweza nikasema kwamba wabongo pamoja na wa Nigeria kwa sasa hivi hii inaweza ikawa ni moja kati ya couple ambayo inafuatiliwa sana kwa mwaka 2025. Sasa ukiangalia comment, hasa kuna wengine ambao ni mashabiki zake Jux kutoka katika nchi ya Tanzania, lakini pia kuna marafiki zake kutoka katika nchi ya huko Nigeria. Comment nyingi, you hold the remote, press it anyhow because I don't know hapa nini anachojaribu kusema, lakini nafikiri kwamba anataka kusema kwamba hivi unashikilia remote na unaweza ukaibonyeza muda ambao anyhow because, na hiyo because sijajua ni Kinigeria nafikiri hicho. Lakini pia hapa huyu hapa ni yule rafiki yake ambaye alikuwa anacheza sana, anaitwa Eniolua Official and another one change your style. Ya, umeona eh? Kuna namna ambavyo huyu mwamba yupo karibu sana na mwanadada huyu ambaye ni mpenzi wake Juma Jux. Kuna ukaribu ule ambao ni wa kipekee sana. Kuna kipindi kile ambacho alikuja katika siku yake ya harusi, alikuwa na furaha sana kuliko kawaida. Unaweza ukasema kwamba yeye ndo ameolewa, lakini ukaribu wao ni ukaribu ambao sio wa kipekee sana, lakini ni ukaribu ambao unatisha. Yaani sio ukaribu ule wa kimahusiano, ila ni ukaribu ambao unatisha sana, kwa sababu kuna namna kama jamaa hayupo sawa, kiberiti kimeingia maji. Sasa hapa ukija huku hivi kuna mtu mmoja anaitwa Prince Jux JP25, Priscilla Ejok, Ojo, Juma Musa, Mkabala, Olua, Juanlo. I say hichi hapa ni Kinigeria hichi. Kuna lugha inayoongeleka hapa ambayo sio ya kawaida, lakini nimejaribu kufuatilia kwa kina kuja kugundua kwamba wa Nigeria wengi sana wanazidi kumfuatilia Jux kwa sababu ya huyu mwanamke. Yaani huyo pamoja anaitwa Diana Energy anasema imagine your kids watching these videos, akaweka na emoji ya love. Huyo hapo ni Diana Energy. Yaani hebu jaribu kuwaza kwamba watoto wenu watakapokuja kuangalia video hii, hizi video zenu itakuwaje? Lakini pia watu kutoka katika nchi ya Tanzania wanaitwa Beka Mipango, Mteula Kimkiando, hii mtaalamu inaitwaje? Kimkiando akasema kwamba da, kwa bahati si mchuzi, sio mjuzi wa haya mambo. Yaani kwa bahati mbaya sio mjuzi wa haya mambo ya mahusiano haya. Sasa baada ya hapo kuna wengi ambao wanasema kwamba itakuwa tarehe 17 mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni public holiday, yani itakuwa ni siku ambayo ni ya kipekee sana. Je, ndio siku ambayo Juma Jux labda anategemea kuoa au ndio siku gani? Bana, hichi ni kitu ambacho bado Juma Jux amekamata nchi ya Nigeria, yani kinaga ubaga. Video zake zimekuwa zikisambaa mpaka Harmonize mwenyewe katika nchi ya Tanzania anashtuka kabisa kuona kwamba kwa namna gani ambavyo Juma Jux mwanamke wake amekuwa akimfanyia mazuri kiasi hichi. Yani kuna mengi ambao wa Nigeria wameandika kusema sawa, wanaandika kilugha, lakini wengine wanajaribu kusema kwamba yani wanaonekana kama Beyonce. Beyonce, you have 2 minutes to respond forever. Hold your peace. Hold your peace. Yani kuna namna kama vile Cowgirls Slay, I love it, congratulations. Huyu hapa ni Nigeria pia. Oh my G, I love men, see my Sheila looking so beautiful. Kuna namna hapa wa Nigeria wanazidi kumiminika kwenye page ya kwake Juma Jux. Yani mpaka mimi mwenyewe nazidi kufurahia kwa sababu ni kitu ambacho Watanzania wengi tulikuwa tunatamani sana kuikamata Nigeria, ila ufunguo anao sasa hivi Juma Jux. Yeye ndo mwenye uwezo wa kufanya connection kati ya Nigeria na Watanzania. Yeye ndo mwenye connection kwa hivi sasa. Kwa hiyo nafikiri kwa mwaka 2025 Juma Jux apishwe, wengine wote ambao walikuwa wanategemea basi kufanya sherehe zao basi wasubirie ya Jux kwanza aishe, maana Juma Jux amekuwa na shamra shamra nyingi sana. Tukazani kwamba ndo mambo yameisha, kumbe ndo kwanza wanaanza. Utazani kama vile kuna movie ya mwaka 2025 inayoenda kutoka mwaka huu. Lakini pia kutoka katika nchi ya Nigeria huko Juma Jux ambako ameenda kwa mpenzi wake. Sasa ipo hivi, Juma Jux kule alipoenda kuna hatihati kubwa sana Juma Jux naye akawa actor, kwa sababu kuna movie ambayo mwanamke wake pia ameact. Kwa hiyo ilikuwa ni siku yao ya kwanza, kwa ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 3 ambako Juma Jux alitumika kama vile icon pia katika siku hiyo kwenda kuitambulisha pia movie hiyo katika cinema. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao anawezekana katika siku za usoni tukamuona Juma Jux akiwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ameact katika movie ya Nigeria. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na hapa ndipo kwenye kiwanda cha burudani pale ambako nitakuletea yale yote ambayo yatajiri katika mitandao ya kijamii kila dakika na kila wasaa. Bye bye for now.